Leo tunataka tuone jinsi ya kuagiza bidhaa China, lakini pia ukiwa unahitaji zije na brand yako au logo yako. Sawa? Unaweza ukafanyaje? Sasa hapa tuna hatua kama tano ambazo unatakiwa kuzipitia au mambo matano ambayo unatakiwa kuyafahamu ili uweze kuagiza bidhaa ije na brand yako. Jambo la kwanza kabisa, unamuuliza supplier wako kama anaweza kufanya ubinafsishaji au customization ya bidhaa ambayo unataka kufanyaje kununua. Sawa? Akishakwambia anaweza kufanya, jambo la pili unamuuliza minimum order quantity. Sawa? Kwamba unataka ununue kiasi gani ili aweze kufanyia customization. Atakwambia labda ni piece 10,000, piece 1,000, yeye atakwambia. Sawa? Sasa lengo la kukwambia minimum order ili uweze kuangalia kama unaweza uka afford hicho kiasi kwa mtaji wako, sawa? Lakini baada ya kuwa umeshaona kwamba quantity ambayo anahitaji unaweza ukaiafford, unaenda kwenye hatua ya tatu, unamuuliza gharama ya kufanya customization au ubinafsishaji, kwamba sababu lengo unataka ile bidhaa iwe na logo yako, maanake ubinafsishe, sawa? Kwa hiyo atakupa sasa gharama, labda atakuchaji kiasi kadhaa, au labda atakwambia kulingana na hiyo quantity ambayo unachukua atakufanyia customization free. Wapo masupplier ambao wanaweza kufanya customization free endapo kama utameet quantity ambayo wao wanahitaji, lakini pia wapo ambao watakuchaji gharama ya kufanya customization au kufanya ubinafsishaji, lakini pia baada ya hapo utaendelea kulipia gharama ya kawaida ya ile bidhaa. Na kuna wengine pia wanaweza kukwambia labda mwanzo ulipie gharama ya customization, lakini ukiendelea kununua watakuwa nakufanyia free, sawa? Kwa sababu tayari watakuwa wameshatengeneza mteja. Lakini pia kitu cha nne kabisa, unaandaa logo yako ambayo imesajiliwa, sawa? Usifanye customization kwa kutumia logo ambayo haijasajiliwa. Next video nitakuonyesha umuhimu wa logo ambayo iliyosajiliwa na hasara za logo ambayo haijasajiliwa. Kwa hiyo kaa karibu kabisa na make sure kwamba una subscribe kwenye channel yetu, lakini pia unaweza ukashare na rafiki yako au ndugu yako ili na yeye aweze kuona hii video, lakini pia aweze kujifunza. Lakini pia baada ya kuwa umeshachukua logo yako na umeandaa logo yako ambayo umeshaisajili vizuri, unaenda kwenye hatua ya tano, unamuomba supplier wako kwamba akufanyie customization ya one piece, ambayo sasa utakuja kuiangalia na kujiridhisha kwamba hii bidhaa je, iko kwenye ubora ambao unauhitaji? Je, sasa naweza nikaagiza mzigo mkubwa? Kwa hiyo hizi ndo hatua tano ambazo kama unahitaji kuagiza bidhaa China ije na brand yako unaweza ukafanya. Na makampuni mengi sana duniani makubwa yanafanya hichi kitu. Kwa mfano kampuni kama Adidas, Nike. Haya makampuni viatu vyao vinatengenezewa China na vinakuwa branded vikiwa kule kule China, then wanaenda kuuza kwenye masoko yao ya Amerika pamoja na Europe. Sawa? Lakini viatu vinatengenezewa China na vinakuwa branded kule na kuwa customization kule. Kwa hata wewe pia unaweza ukatengeneza bidhaa yako na ukaibrand China na ukaja ukaiuza hapa nyumbani vizuri, na brand yako ikakuwa ni kubwa kabisa, na ukaweza kutengeneza pesa nyingi sana, na brand yako ikawa ni maarufu kama brand zingine duniani. Kwa hiyo usiogope, njoo tukuelekeze jinsi ambavyo unaweza ukafanya na utaweza kufanikiwa kwenye biashara yako, na biashara ya kuagiza bidhaa utaweza kuenjoy sana na kuifurahia.